Ndugu yangu, asante kwa mzigo.
Ah, sawa, hela.
Kivipi? We nipe hela, unadhani ningeshikwa na polisi? Na polisi wako wanashirikiana na Tanzania, ingoja hapo.
Sawa, shilingi ngapi sasa?
Nimetoka nayo mbali madawa yako. Nipe 8,000.
8,000?
Ujue haya ni madawa ya kulevya. Mimi naweza kwenda kuchoma au kwenda kushtaki polisi kabisa.
Sawa, lete nikupe 8,000 yako. Chukua.
Kiberiti Brand. Habari yako dada?
Salama.
Dada, nimeleta hii hela ya kiingilio, naomba kazi.
Ah, nenda mlango wa 45 utamkuta meneja.
Shukrani dadangu. Umesoma mpaka kozi gani? Mpaka form 6 boss. Ah. Sikia, nafasi ya kazi ipo ila ni nje ya nchi. Uende ukajiandae ili kesho uje tukupeleke Mexico. Mexico? Mm. Kwa nini unauliza alafu unajua ukuwa kabisa una shida ya kazi? Nawaza wazazi wangu. Wazazi wako wamefanyaje? Na nataka kazi tu wapeleke Njombe wakachimbe viazi. Ah, manager sio hivyo. Wazazi wangu watakataa. Wazazi wako wamekusomesha ili ufanyaje? Ah, manager mimi sielewi, sio alinisomesha niwe kobra, mimi sielewi. Eh. Kazani naona akili, kumbe una akili kama za kiberiti wa Tanzania. Tumia akili. Naomba niseme manager. Je, naomba unipatie mbinu ya kuwaelewesha wazazi kuwa nipata kazi. Hayo ndo maneno. Mbinu yenyewe mtumie dada yako aende akawaelekeze, wataelewa tu. Usishangae, hiyo ndo mbinu mbadala, na anapoongea naye we uwepo hapo hapo. Manager, ngoja nikafanya hivyo kama itawezekana. Usijaribu, wewe nenda kafanye. Ukifeli nenda kalime viazi Njombe. Hata kugema Ulanzi nitaenda manager.